Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka twist style kama hii ambayo unaiona. Ni nzuri mno, tutatumia kinki kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya hapo, twende darasani. Upande wa pembeni tutakata style. Kama ambavyo unajua bwana, nywele nzuri inahitaji iwe na ka style kazuri ili iweze kupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Okay. So tutaanza kukata mistari yetu. Unaweza ukakata vyovyote ambavyo you feel comfortable, unaweza au ukakata kama sisi. Yaani unaweza ukaweka style ambayo itapendeza kulingana na rangi au ya mteja wako au kulingana na sura ya mteja wako. Okay, so anza kusuka vimistari vidogo vidogo kama hivi ambavyo unaona. Lakini kama mteja hana nywele, labda unaona mteja wetu hapa ana nywele nyingi tu upande huu huko. Kama hana nywele na unaona style hii haitomfaa, angalia alternative. Zipo style nyingi ambazo tayari tumekwisha kuzisuka, kwa unaweza ukaangalia. Tunasuka vimistari vya mikono tu kawaida. Baada ya kusuka sasa, naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na group letu la mafunzo, kwa wale ambao mnahitaji mafunzo ya online, tunafundisha kupitia WhatsApp. Mafunzo yetu ni ya uhakika, unalipia shilingi 12,000 tu, yaani kiingilio ni shilingi 12,000. Ukilipia 12,000 haulipii tena, darasa ni endelevu. Okay, kwa hiyo utaendelea kujifunza vitu vingi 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 ukiwa ndani ya group letu. Okay? So, baada ya kusuka vimistari vyetu hivi ambavyo unaviona, tutavipishanisha. Nitakwenda kukuonyesha ni kitu gani kingine tunaenda kufanya. Kama pia ni unahitaji kujiunga na darasa letu la live, karibuni sana. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Pembeni hapa tutakata kopa, yani tutaweka kopa kama hii ambayo unaiona. Tutakata kopa ndogo tu kwa sababu tuna nywele zingine ambazo tunatakiwa tuzisuke hapa hapa. Okay? Lakini pia kichwa cha mteja wetu ni kidogo, kwa hiyo hatuwezi tuweka likopa likubwa. Kwa hiyo kama mteja wako ana kichwa kikubwa alafu ana nywele nyingi, na maana hata kopa unaweza kuongeza size. Lakini kama ana kichwa kidogo alafu nywele pia ni chache, usikate kopa kubwa sana. Okay, so baada hapo tutaanza tena kusuka vimistari vyetu. Hapa tumeshikia kwa kutumia Afro King hii ambayo unaiona ni kidogo sana, yani ili mradi tu nywele ishikike vizuri, lakini hakuna ulazima sana. Kama mteja ana nywele nyingi, tumia nywele yake ili usije ukasumbuka sumbuka. Okay? Kile kidogo ambacho tumekikata kwenye kupata kopa pale tumekiunganishia kwenye huo mstari kama ambavyo unaona. Alafu nyuma utasuka tu mistari kawaida. Okay? So wakati naendelea kumalizia malizia nywele hii, nazidi kukusisitiza kwa wewe ambaye unatamani kuja darasa la live, jamani tunawakaribisha sana. Mafunzo yetu ni ya uhakika, chuo kimesajiliwa, lakini pia tunaendelea kuwafundisha kwenye WhatsApp. Unalipia 12,000 tu, utajifunza vitu vingi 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 mno. Yaani hauna haja ya kuendelea kuhangaika na unasema labda niko mbali, siwezi kujifunza. Hapana, tumewarahisishia. Kwa hiyo karibuni sana. Kwenye sehemu ya comment hapo chini nitaweka link ambayo ukijiunga utaingia moja kwa moja kwenye WhatsApp and then utaendelea kufuata utaratibu mwingine. Okay? So tutaendelea kusuka kopa letu kama hivi ambavyo unaona. Umeona? Tutasuka kopa letu taratibu kabisa. Okay, baada hapo tutasuka mpaka upande huu mwingine. Na unapochukua nywele kisha unachukua nywele kidogo kidogo. Umeona kama hivi. Tunasuka kwa style ya kinyume nyume, kwa style ya stitch. Utasuka upande huu na huu kisha utaenda utaliunganisha. Ili kuweka sawa sawa utaunganishia na mstari. Umeona? So kitakachofuata, nywele yetu yote kichwa kizima iliyobakia tutakwenda kuisuka mistari. Tunaelewana? Tutaenda kuisuka sasa mistari tu ya kawaida. Hata kama hujui kusuka mistari hii unasuka bwana, mistari ya njia tatu. Kwa hiyo utasuka mistari yako kichwa kizima. Umeelewa? Kwa baada ya kusuka sasa mistari yako kichwa kizima, nitakwambia ni kitu gani kitafuata. Wakati sasa tunasuka mistari hapa kichwa kizima njia tatu, naomba niwakumbushe jamani, kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu, karibuni sana mafunzo ya live. Chuo kimesajiliwa, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa wewe ambao utasoma kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000. Utasoma vitu vyote vinavyohusiana na saluni. Kwa wewe ambao unahitaji kusoma makeup na kusuka shilingi 300,000 kwa miezi mitatu. Kwa karibuni sana. So baada ya hapo tutachukua kinki yetu ambayo tayari tumekwisha kuichambua, tuta crochet. Hii style ni nzuri alafu ni rahisi sana kusuka kwa sababu hata mtoto mdogo anaweza kaisuka.
Yaani suka mistari, ukishamaliza chukua ile kinki yako icrochet, itwist, itwist, funga chini, achia. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Lakini sasa inabidi upangilie vizuri. Kama huko upande wa chini utatumia nywele ambazo ni fupi, unaweza ukazikata. Alafu upande wa juu unaweza usizikate ili nywele zako ziweze kulingana vizuri. Tunaelewana? Kama utakuwa haujaelewa na una swali, unaweza ukaniandikia kwenye comment, tutaendelea kufundishana kwa uzuri zaidi. Okay? So tunaendelea kutwist nywele yetu kama hivi, na twist njia mbili. Nywele kuichambua jamani, nimeshafundisha sana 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 jinsi ya kuchambua afro kinki, fluffy kinki, selfie, passion twist. Uchambuaji ni ule ule. Kama ni mgeni na kukumbusha, kisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya endelee kuyafurahia mafundisho yetu. Mbali na hapo jamani, karibuni sana kwa wale ambao tu ni wateja mnatamani kusukwa, kwa wale ambao ni wanafunzi mnatamani kujifunza, kwa wale ambao mko mbali na mnatamani kujifunza na kujipatia mafunzo yetu, pia tunawakaribisha sana. Kila siku naambia mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Okay? So tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tutasuka, tutafunga chini. Baada hapo nitakuonyesha ni kitu gani kinafuata. Okay, kwa wale ambao hamjatufollow Instagram, pitia page yetu ya chuo ya Farida Beauty Academy pamoja na page yetu nyingine ya Farida Makeup Artist ili uendelee kujifunza nasi. Lakini pia TikTok ni Farida Othman 1 na hapa YouTube ni Farida Othman. Endelea kujifunza nasi uendelee kunufaika na mafundisho yetu. So let us go. Umeiona kinki inavyokaa vizuri? Umeiona? Ya, kwa utamalizia malizia hapa alafu nitakwenda kuonyesha kitu gani kinafuata. Kama una swali, una chochote, niandikie katika sehemu ya comment. Lakini pia kama unatamani kuwa modo katika wale mamodo ambao sisi tunawasuka, kitu cha kufanya kisha ni mtu ambaye una comment sana kwenye video zetu, una like na kushare video zetu. Baada ya hapo make sure kwamba unafanya hivyo mara kwa mara. Yes, kwa wale ambao watakuwa ni wana comment sana, tutakuwa tunaendelea kuwasuka kama ambavyo unaona tunaendelea kuwasuka mamodo wetu. Tunaelewana? So baada ya hapo, this is our final look and then tutaenda kufanya makeup. Nywele hizi tutazilaza vizuri ili ziweze kukaa vizuri, unaweza ukazipitisha uzi alafu kisha ukaziachia. Kwa wale ambao mnatamani muonekano kama huu, pia karibuni sana, tunasuka nywele aina zote. Baada ya hapo tumemfanyia makeup kama ambavyo unajua, baada ya mteja unamremba vizuri. Makeup set zipo shilingi 200,000, mikoani tunatuma kwa uaminifu kabisa. Kwa wale ambao mtahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, group la mafunzo, namba za simu ni hizo ambazo unaziona kwenye skrini. Tuma SMS kisha utapewa maelekezo mengine. Hakikisha umesubscribe ili uendelee kujifunza nasi. Okay, niseme asante na endelea kujifunza nasi.